Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu wa Israeli, uketie mahali pa juu sana, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa tunaangusha tena mioyo yetu madhabahuni pako kwa njia ya Kristo Yesu mwanao aliye hai. Tupe tena kibali, tupe tena nafasi ya kuhudumiwa na uwepo wako. Tunaomba kwa Roho wako Mtakatifu useme na sisi tena kwa lugha nyepesi, waziwazi, tupate kusikia na tupate kuelewa. Asante Bwana kwa ajili ya damu yako ambayo uliitoa ili inene mema kwa ajili yetu. Tunaialika hiyo damu kwenye ardhi, kwenye mbingu, kwenye anga na mahali hapa, ili tunenee mema. E Bwana, ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako, mahali ambapo kuna madai yoyote katika ulimwengu wa roho utulipie fidia. Tuko tayari kusikia tena kutoka kwako. Jitukuze tena katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Sema amen. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi kama unayo amani. Na kukaribisha tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima, familia inaendelea salama, uko vizuri kabisa. Msalimie jirani yako aliye kulia na kushoto, msalimie jirani, alafu mwambie karibu tena katika siku nyingine, alafu mwambie unayo amani. Jirani amesemaje? Kama anayo nisaidie, mpigie Bwana Yesu makofi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo tumeipata ya kuendelea kusimama kwenye semina yetu ambayo ina kichwa kinasema jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Na neno letu la kwanza tumesimama nalo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Nasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitembeacho juu ya nchi. Kwa hiyo kupitia hili neno tukaona namna ambapo Mungu amekusudia tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine, tustawi, tuongezeke, na ndio maana akatoa agizo akasema zaeni kaongezeke. Kwa hiyo tangu juzi jana tumeanza kuiangalia hatua ya kwanza ambayo ni ya kuombea tumbo la uzazi na viungo, na kwa sehemu tumeanza kuona matokeo, kwa maana simu ninazopata na shuhuda zinazokuja, maana yake ni kwamba watu wameanza kuelewa. Sema amina. Tulianza na hilo eneo la kwanza kwa sababu neno linasema zaeni. Kuzaa kunahusisha tumbo la uzazi. Hakuna kitu kinachozaliwa kama hakuna tumbo la uzazi. Kwa hatuwezi kufika hatua ya mwisho kama hatujajua kuiombea hatua ya kwanza. Kwa ndio maana ukaona tunawekeza nguvu kubwa sana kwenye hii hatua ya kwanza ya kuzaa. Na huo una uhakika hapa mahali tukivuka vizuri, sehemu nyingine ni nyepesi, hata mwenyewe utaona matokeo na hata mwenyewe ni rahisi kwenda. Lakini vyote vinaanzia na tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi likiwa limekamatwa huwezi kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana tulianza kuomba, kaombea hilo eneo na tukapata majibu kadhaa. Na leo kuna muda mchana fulani hapo nilikuwa nimekaa nahudumia watu, kuna kitu Roho Mtakatifu akaniambia baada ya mtu wa mwisho kuondoka, akamsemesha kitu, nikawa natafuta maandiko yake hapo. Akaniambia kuna watu tunawaombea, kuna watu wanatamani kuona matumbo yao ya wazazi yamepona, lakini kuna vitu wanavifanya hawajui asili yake, na vile wanavyovifanya matokeo yake bado wanarudisha tena uhalali wa yule nyoka kuendelea kumiliki matumbo yao ya uzazi. Kwa hiyo kuna vitu nitatamani kusema na wewe vichache vitakusaidia ili usije ukaanguka tena bila kujua na adui akaingia, kwa sababu shetani alichonacho ni hila. Kwa hiyo kitu shetani anatumia silaha yake ya kwanza ni hila, haji straight. Hila maanake ni kitu chenye Kona kona, hakiko wazi, hakijifunui. Kwa hiyo siku zote unapokuwa una deal na ulimwengu wa roho, ukishajua tu ni ulimwengu wa roho, shetani anainuka, hasa hasa roho ya nyoka huwa haiji straight, anakuja kwa hila. Mara zote nikiombea matumbo ya uzazi huwa unanisikia nasema nyoka, ama nyoka wa kijani au nyoka mweusi, nyoka aliyekamata tumbo la uzazi. Mara nyingi unanisikia nikiomba namna hiyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu niliwaambia hapa, tangazo lilipotangazwa, nyoka akaambiwa, naweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, wenyewe utakuponda kichwa. Kwa nyoka akainua vita binafsi na uzao wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu anajua umepewa tangazo la kumponda kichwa. Kwa hiyo roho inayoshughulika na tumbo la uzazi ya kwanza kabisa ni nyoka. Roho inayoshughulika na tumbo la uzazi ya kwanza kabisa ni nyoka. Hakuna wakati utakutana na vita ya tumbo la uzazi na usione roho ya nyoka imeinuka. Hakuna wakati. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yule nyoka anajua huo uzao utakaotoka hapo una kitu cha kumponda kichwa, una kitu cha kumaliza operation zake. Kwa hiyo nyoka akaona, kwa hiyo cha muhimu ni kutaka kuwahi kabla huyu mtoto hajatoka. Kwa hiyo ndio maana vita ya matumbo ya uzazi cha kwanza kinachoinukaga ni nyoka. Sema amina. Cha pili kinachopiga tumbo la uzazi, cha pili zinaa. Cha pili ni zinaa. Tusije tukatumia nguvu kubwa kukuombea hapa alafu ukafunguka. Tunakuombea jioni, kesho unaenda unaanguka tena kwenye matope. Naomba nikwambie, watarudi kwa spidi kuliko walivyoondoka. So unajua wana kawaida, ukimtoa mmoja akirudi anachukua na wenzie, wanakuja wengi. Mbona kuna watu wanaangalia chini? Vipi wadada, Bwana asifiwe. Kuna mahali tumekosana? Mimi mtanisamehe kwa kunyoosha, waga nanyoosha, sinaga hivi. Bwana asifiwe sana. Na nikikwambia ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Nikasema mawili yanayopiga tumbo la uzazi. Sitie vizuri huo mwangu. Yes. Mawili nimesema wakati natoka pale, Roho wa Mungu akanisemesha kwamba unataka kwenda hatua nyingine, uombee hatua nyingine, lakini kwenye hii hujatoa maelezo sawa sawa. Kwa vipi? Kwamba kuna watu wanaweza wakarudia aina ya maisha ambayo ndio yanatoa uhalali, kwa sababu hata zinaa most of the time inamuinuaga yule yule nyoka anasimama nyuma. Kwa hiyo kuna muda atakuja yeye mwenyewe direct, na nitakufundisha kibibilia, utaona kuna vitu ulivyokuwa unavifanya na ukafungulia mlango. Lakini kuna muda haji yeye moja kwa moja, ila zinaa ikifunguliwa tayari tumbo la uzazi limekamatwa. Na mara nyingi huwa wanaweza wakainua watu wa upande wa pili ili kuhakikisha wanaliwahi hilo tumbo. Ni watu ambao wa miungu mingine tofauti na wewe, na saa nyingine wakishalipata hilo tumbo, kuachana nao ni vita. Yaani wako tayari hata wafanye chochote, lakini sio uachane. Na unaweza kuta hata wana maisha yao, wataoa, watakuwa na maisha yao, lakini wewe lazima wakung'ang'anie. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya faida walioipata wanapokamata tumbo la uzazi. Sasa ngoja nikwambie, twende polepole. Tuanze na huyu nyoka. Anapataje uhalali? Mtu namuombea saa hii, nasema nyoka tambaa, achia tumbo la uzazi, na mtu anajinyonga nyonga anatambaa. Yule nyoka ameingiaje? Amekaaje kule kwenye lile tumbo? Ziko sababu kadhaa, vipo vitu kadhaa. Mtanisamee, nitaenda direct, sitakwepesha kopesha. Sema amina. Amen. Mahali pa kwanza ambako nyoka anakabidhiwaga tumbo la uzazi ni kutokana na aina fulani ya taratibu au mila.
Mtanisamehe leo nitasema. Kuna msemo anasema niseme umumu au niseme pembeni. Kuna baadhi ya jamii binti akifika umri fulani ni lazima afanyiwe mila. Ile mila atakayofanyiwa atakuwepo mwenye nafasi ambaye anaweza kuwa ama ni shangazi au ni bibi, alafu atamvalisha shanga. Shanga ina symbolize serpent spirit. Kuna watu wamezivaa kwa mimi nahubiri, mimi nafundisha. Ile ndio wanasubiriaga akiwa sasa amesha tayari amevunja ungo, sasa anafaa kuzaa. Kwa hiyo maana yake ile ni ibada inayofanyika kumkabidhi serpent spirit, anakabidhiwa tumbo la uzazi, anafungwa ile. Jamii zenye hiyo taratibu, kawatafute, kafanye deliverance, omba upige roho ya nyoka, hesabu ni wangapi watakuwa salama. Sasa wengine sio kwa sababu ya taratibu za kimila, wengine ni kwa sababu ya stori nyingi na kuambiana stori za zinaa zinafanya wanatafuta, na wengine wanakuwa wako fashionized zaidi, wanasema kuvaa shanga kizamani, wanavaa cheni, wengine za gold, zote ni nyoka. Nasema wazi wazi hivi bila kuhofu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu kaniambia, mimi nilikuwa leo niende hatua nyingine, akaniambia usipowafundisha kila saa watakuwa wanaombewa. Unaomba habari ya nyoka hawaachii, lakini bado wanamrudisha, ana access bado. Halo? Na siku zote vile vitu vikishafanyika, sikia, mnaniruhusu nifundishe. Huyo mtoto anaweza kawa siku zote tunamuona, jamii tunamuona, hatuna shida, tutakaona ni katoto ketu kadogo ketu. Siku atakayochezwa, baada ya kuchezwa, kila mwanaume anatamani kuzini naye. Ni kwa sababu gani? Ile ibada imemrasmisha, kuna roho amevalishwa. Saa akipita mbele ya wanaume, ile roho inawavuta namna hiyo. Na wengine unaweza kukuta ni watoto wadogo, lakini kaambiwa habari zao, sio wao, ni zile spirit. Tunao wengi tumewaombea. Saa akiombewa akifunguka ni mtu mwingine tofauti. Kwa nini nafundisha hivi? Kwa sababu kuna wengine wamehama, wanafikiri ni fashion. Au nipige maombi hapa niseme upanga upite, watafute. Roho Mtakatifu hawezi kujibu maombi ya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hapendaye kumhuzunisha mtu. Yeye atakufundisha wewe ulipokee, ulifanyie kazi. Sema amina. Mimi tu nachagiza ili watu wasisinzie. Nikasema tushughulike na hichi kitu kwa sababu sasa hii imekuwa ni kitu kinafumbiwa macho, lakini kama hakuna atakayeongea na tunapoelekea hali ni mbaya zaidi. Kwa nini? Kwa sasa hizi mapito ya watoto vijana sasa hizi ni ya hatari. Unajiuliza miaka 10, 15 ijayo kama hakuna mtu atakayekuwa anasimama na kuongea hali itakuwaje? Nikasema jana mmeona tumeomba hapa, nasema nyoka tambaa, watu wanapita wanaingia kwenye viti. Yule nyoka ameingiaje? Vitu ambavyo mnafanya vingine mnaona maisha ya kawaida. Niko hapo nimeanza kwanza na hiyo serpent spirit, roho ya nyoka. Sasa tuje kwenye mambo mengine. Nimeanza ya kwanza culture, taratibu fulani na vitu vya kuiga. Wengine sio culture yao wameiga vistori za vijiweni kule kwenye kusukana, wameambiana na mpaka unafuata. Hii ni roho ya zinaa inatembea, ni roho ya uzinzi. Kuna watu leo hawaitikia amina kabisa. Leo tumekosana kabisa.
Fungua nami kitabu cha Mwanzo. Tupo tunakutafutia sababu za yule nyoka ameingiaje kwenye matumbo ya uzazi. Mnafanyaje? Mnafungulia mlango anaingia. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Tusome kuanzia mstari wa 13. Mstari wa 13 na 14. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Amen. Ameambiwa atakula nini? Atakula nini? Mavumbi siku zote za. Hujawahi kusikia kuna mahali Yesu au Yohana alikuwa anasema, enyi uzao wa nyoka, nani aliyowaonya? Enyi uzao wa nyoka. Wamekuwaje wazao wa nyoka? Inakuwaje watu wanazaliwa na nyoka? Nisikilize, nyoka naye yuko kazini bize akitafuta mlango kwenye matumbo ya uzazi ili naye ashiriki uumbaji. Anashirikije? Nyoka ndiye anayekula mavumbi. Kwa nini ghafla ulipata ujauzito, hamu ya kula udongo ikaja? Wengine siku aliyokula udongo siku ya kwanza ndio siku aliyomuingiza ule nyoka ndani. Udongo, mavumbi ni chakula cha nyoka. Kuna watu wanatembea nao kwenye mapochi. Kwa hiyo mwingine unakuta siku zote hana hiyo kiu, lakini akiconceive tu, akisikia harufu ya udongo anasikia kuchanganyikiwa. Mvua ikinyesha harufu ya udongo anaenda analamba, anakula. Ile siku ya kwanza aliyochukua akaingiza, manake ndio akafungulia, akaalika ile roho ya nyoka. Nakwambia ameingiaje tumboni na kufundisha, sema amina. Na kuna wengine sio wakati wa ujauzito, wengine ni taratibu tu, wanaita pemba, mnaita pemba, si ndio? Bora huyo wa ukweli ameitikia, wengine wajidai hawaujui eti hawaitikii. Kwa hiyo nimekuambia ni kwa sababu gani nimepewa hii kitu, ili kutengeneza yale maombi ya jana. Roho Mtakatifu akaniambia umefungua, watu wamefunguliwa, lakini usipotoa maelekezo, kuna vitu wanafikiri ni kawaida, wakiendelea kuvifanya, yule nyoka aliyechomolewa anarudi tena. Mavumbi ni chakula cha nyoka. Hilo la kwanza. Nimesomea tourism, tour guide kidogo, nimekaa polini. Ukiwa polini au mtu ambaye amekaa vijiji ambavyo wanyama wa pori kuna mara kadhaa wanakuja. Unajua mnaweza mkapewa mafundisho kulingana na eneo mnalokaa. Kule sisi wa porini, mimi nikiwa porini, nikiwa natembea, kama nilikuwa naenda namna hii, alafu ghafla nasikia harufu ya ubwabwa unanukia sana. Nikisikia ile harufu ya ubwabwa, natafuta upepo unapotoka, unatokea wapi? Kama ni mchana, nachota mchanga alafu nauweka namna hii. Mchanga ukiwa unadondokea kwenda hivi, maanake upepo unatoka huku kuja hivi. Kama ni usiku, kwa kuwa sioni, nalamba kidole alafu nanyosha namna hii. Ubaridi unapopiga ndo najua kama ubaridi unapiga kutokea, maanake upepo unatoka hivi. Nikijua upepo unatoka hivi, siendi huku, naenda huku. Maana yake dalili ya mahali pana nyoka mkubwa, unasikia harufu ya mchele, ubwabwa unanukia. Kwa hiyo cha pili ambacho dalili, kuna serpent lijoka likubwa, kiu ya kula mchele. Hapa naweza nikakagua mapochi ya wadada hapa, wana michele, mchele robo wanao, wanatembea nao. Ndio maana watoto wa kike wengi vita na nyoka, tukipiga tu kila roho ya nyoka unashangaa wameingiaje? Kwa hiyo mchele ni ina symbolize tena, sio nyoka mdogo, nyoka kubwa.
Kuna watu hapa wameitikia ndio, nafikiri Wasukuma kwa sababu kule wanacheza na majoka watakuwa wanajua. Na hata chatu akitaka kumuinda mbwa anavyofanya, anatoa ile harufu. Akikaa kama pale anatoa harufu kama ya pilau inanukia. Mbwa anajua kabisa ni hatari, lakini anaenda. Analalamika, lakini anaenda. Hawezi kuondoka. Na akifika anakamatwa, anamezwa. Cha kwanza nimekuambia udongo. Unajua unaweza ukaenda na hospitali wakakupa hata za kidaktari kwamba ni upungufu wa iodine nini, wanaweza wakakwambia, lakini nakwambia hivi, kila cha kimwili kina kiroho chake. Kila cha kimwili kina kiroho chake. Kwa hiyo ya pili mchanga, nani, chele bwana. Chele bwana. Yaani kuna mwingine yani mwingine anachanganya na maji kidogo na sukari, anaupiga. Yaani kuna mtu kila siku lazima amalize mchele robo. Unajua jana tumeombea matumbo ya uzazi, lakini kama umenotice, pamoja na vurugu zote hatukuombea matumbo ya uzazi ya nyinyi, tuliombea matumbo ya uzazi ya mama zenu, kama umenotice. Lakini angalia, tumeombea akina mama ambao hawapo, vurumai ilikuwa vipi? Sasa na wewe ukimaanisha, na kwa sababu maombi ni kumaanisha. Alafu tumia upako hapa hapa, usinisubirie nje. Maanake ukiutumia hapa, mimi mwenyewe kuna vitu Mungu anafanya hapa. Kuna watu hapa, mmoja amekuja jana, mama sio umeniambia kuna mtu nimemuongelesha mimi sijui. Naweza nikaongea na wewe hapa sasa hivi. Tukaja pale ukaniambia umeniambia mimi sikumbuki. Sio mimi, under anointing. Ukisema usijiconnect hapo nisubirie kule, sina kitu tena. Kimeishia madhabahuni. Kwa ukiona unataka kuhudumiwa, jiachie. Sio unisubirie alafu uje useme yaani mtumishi wakati unaomba nikasikia tumbo linakata, nikasikia kizunguzungu, nikajikaza. Sasa nimekuja uniombee. Naweza hata nikakuombea na hamna kitu. Mimi kwani nilianza kusema tumbo lako liume? Tumbo sikusema, mimi nilikuwa nasema roho wa Mungu pita hudumia kila anayetakiwa kufunguliwa. Sasa unanisubiria baadaye. Baadaye unaweza ukaja na nikajaribu kweli kuomba hamna kitu. Upako ni wa madhabahuni, upako ni wa somo. Okay. Ya pili nimekuambia nini? Mchele. Tupo pamoja. Kuna watu akiingia kwenye mzunguko au akikaribia hawezi kutulia mpaka ale barafu kali sana, maji ya baridi. Yaani kuna wengine sio mzunguko, anasikia kutafuna kabisa mabarafu. Mwingine mimba ikiingia, unataka kutukana, mletee maji ya moto. Taka maji ya baridi, yaani niletee barafu kabisa, ni ugomvi. Hiyo huwa inawakilisha nyoka wa kina cha bahari. Mchele kule polini, barafu katikati ya bahari. Kumbe watu mnaishi na mabarafu hapo kwenye vikombe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama unaelewa leo mimi nafanya kukavia tu vile vya jana. Jana ndio nilifundisha sana kwenye hili eneo na tukaombea. Sasa nakupa kitu ili usije ukaenda kuishi tena ukafungulia mlango vikarudi. Halo. Sasa kuna vingine huwa vinainuliwa wakati mwanamke ana ujauzito, vingine nasikiaga ni vya mpaka nashangaa. Vingine yule nyoka anakuwa sio kwamba anataka yeye aonekane, ila anapanda roho ambayo anataka iambatane na yule mtoto na itamfuatilia, atamfuatilia kupitia ile roho iliyopandikizwa. Kwa mfano, wewe hujawahi kusikia kuna mtu ana mimba alafu anataka kula mkaa? Maana yake ni kwamba kupandikiza giza ndani ya ule uzao, na ile spirit itakuwa inatembea na hicho kitu.
Maana yake limeshafanikiwa, limeruhusu, limetia kiu, imeingia, mtu katumia, mtoto anaenda. Mwingine nilisikia yeye mimba yake inamtaka akae karibu na septic tank, ile choo, yani asikie harufu ya chooni, akae pale, anakaa muda wote. Unaelewa maana yake? Yule nyoka anataka kupandikiza roho ya kukataliwa kwa ule mtoto, kwa sababu hakuna mtu anakaa na kinyesi. Kwa ule mtoto saa akizaliwa anatembea katika ulimwengu wa roho. Na nilijuaje? Sana muombea huyo mama, mimi nikimtazama yule mtoto nasikia harufu ya choo. Sasa mtoto ana shida au yake saa mkubwa anaweza kwenda chooni mwenyewe, sio kwamba amejisaidia, lakini mbona inamsumbua? Najaribu kusogea nao mahali ile inanifuata, nikajua ni yao. Nikasema mama, nakuombea tumbo lako. Nilipomwombea, Roho wa Mungu akaniambia uliza wakati wa ujauzito wake. Akaniambia hivi, wewe mama, wakati una mimba ulikuwa unapendelea nini yani? Akasema yani mtumishi, mimba ya huyu septic tank, yani nikisikia harufu ya kinyesi. Sasa yeye hajui, mimi naisikia spiritually. Kwa hiyo it means yule mtoto atakuwa na maisha ambayo hakuna kitu kitamkubali. Kazi ya nani? Ni ile joka, nimekwambia linatafuta tangu tumboni, anawahi tangu tumboni. Sasa unafikiri kwa nini sasa wanawake wengi wanapenda kula udongo? Sawa, wana mimba. Neno linasema hivi, Bwana Mungu akafanya kutoka mavumbi ya ardhi, akamuumba mtu, akapulizia pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo udongo ulitumika kuumba. Nyoka anataka kushiriki uumbaji. Unapokula udongo, naye aumbe cha kwake kwa huyo mtoto. Mtoto alitakiwa kuwa nabii, ukiingiza nyoka linaumba awe mganga. Mtoto anatoka cheupe cheusi, hapo hapo vinaambatana. Alo, leo mmekuwa wanyonge sana leo. Kuna mahali tumepishana. Saa nyingine kuna wengine siku aliyoomba kweli, yani kama hapa tunasema tuingie kwenye maombi, maombi ya kupiga, vunja, haribu, teketeza kila vya giza. Siku aliyopiga maombi, aliyopiga fire, aliyohakikisha ameteketeza vyote, amepiga yani maombi, tumeomba mpaka unajua kuna zile siku unaomba mpaka unajisikia leo nimeomba, unajua yani kama unaelea hewani, yani kweli umeomba. Sawa mtumishi, leo tumepiga hata sadaka anatoa ya kujimaliza. Usiku akienda kulala ndio usiku atakaoota anakimbizwa na nyoka hatari. Usiku akilala ndio usiku atakaoota anazini. Usiku akilala ndio usiku atakaoota analishwa, wakati ameomba kweli kweli, amejipukuta. Sasa ndio inakuwaje kwaje? Mwambie jirani yako inakuwaje kwaje? Nyoka akishakabidhiwa, kama alikabidhiwa tangu tumboni, akakabidhiwa ule uzao, huwaga hapendi kujionyesha kama yupo, anajificha. Utajua saa yupo, saa unataka kutoka, umepiga maombi ya kutoka usiku, lazima aje kuhakikisha anakurudisha. Halo, saa umepiga wiki hii ndio hivyo. Unajua kuna watu wengine hawajui. Nasikia mtu, kuna wakati hata ukiingia chooni, sio muda wote, kuna wakati hata ukiingia chooni unahisi kama ukigeuka nyuma kuna nyoka anakufuata. Yaani kuna muda hata chumbani unaweza ukaingia ni kama wazo, unahisi kama nikiwasha hata kuna nyoka, lakini hamna. Ila kuna muda unahisi kama uko peke yako, kama kuna nyoka anakufuatilia. Mlinzi alikabidhiwa tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi yake ni kuzonga. Akishazonga hamna mwendo, hakuna kuongezeka. Kumbuka tunatafuta ustawi katika Bwana. Kwa nini tumerudi kwenye uzao?
Vinaanzia kwenye kuzaa. Kwa kama vimekamatiwa kwenye kuzaa, hatuwezi kuombea vistawi kule mwishoni, lazima tuviombee huku vilivyokamatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine siku uliyosema mimi naomba kweli kweli, yani naamua sasa, nimeamua, yani mtumishi, najitoa kabisa, yani kwa ajili ya Bwana nimeamua. Hiyo wiki uliyosema umeamua, unaanza maombi, ndio yule jamaa ulikuwaga unampenda, ukujua kama hata atakusalimia, ndio wiki anayokutafuta. Anasema nitafunga mwezi ujao, nitaendelea na maombi mwezi ujao. Ovyo kabisa. Walinzi wamestuka, anataka kuondoka. Kwa hiyo wanajua huyu tunamlinda kwa nini? Tunamlinda kwa zinaa, mwinulie. Bwana asifiwe. Hapo wakaka, sio kama sijawataja, hata na wewe ile unataka uveve, ndio yule dada ambaye ulikuwa hata hujui kama atakusalimia, ndio anakutumia message, kaka, habari yako, nimepewa namba na mdogo wako. Sasa jamani, jamani, huyu unasahau kama ulisema baba, nimeacha vyote na kutafuta wewe. Alafu nikwambia hasara yake. Hasara yake ni hivi, hutajua ulichopoteza. Siku zote ukiona roho ya zinaa inainuka leo na ukaanguka, kesho yake ilikuwa uvuke. Usikubali kuangushe tena. Kuna mtu anasema naye hapa. Ni kazi ya hilo liserpent, hilo lijoka. Ile siku, yani kila ukiona wale ambao walikuwa hawakutaki, sasa hiyo wanakutaka. Simu ni nyingi, message ni nyingi, umetumiwa hela hata kabla hujaomba. Zima simu, zima, afu ingia kwenye maombi, mwambie Baba, napokea, napokea hicho cha kwangu, napokea. Utakuja kunishukuru baadaye. Vijana wengi cha Mungu ndani yao akizaliwi, kwa sababu anayeua ni ule nyoka anayejiinua saa kinataka kuzaliwa kwa njia ya zinaa. Alafu unakuta wakati ambao kuna kitu unatafuta unahangaika nacho, ndio wakati zinaa inanyanyuka. Saa zote hawana muda na wewe, ngoja wakati unakaribia kupata kazi, kila mtu anataka azini na wewe. Mbona mnatia huruma namna hiyo? Tumekosana wapi? Shida iko wapi? Mwambie jirani yako tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nilikuwa nimeambiwa nisisitizie hayo kwanza kwa mzigo. Maana yake nini? Usirudi tulipotoka, usirudi. Umeelewa? Hii utanifuata kwa muda wako wewe ambaye hii ni ya kwako, kwa muda wako. Uko na mume wa mtu unatakiwa uachane naye. Nifuate baadaye nikwambie. Umesikia ujumbe wako. Usiku usilale bila kunifuata. Sasa utakuja kujaje utajua mwenyewe. Lakini nimeambiwa nisikuite hapa. Ni kweli anafanya vitu lakini Mungu ameniambia na neno lako baadaye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, usikubali kakitu kasekunde kakupotezee neema ya muda mrefu. Kitu cha muda mfupi kikupotezee baraka za muda wote. Usikubali. Umeelewa hiyo? Utaacha kula maudongo na mamchele utayaacha, eh? Kuna wengine hawajasema amina, kama vile awali, kumbe wanayo kwenye mapochi yao. Shika hii kauli, kila cha kimwili kina kiroho chake. Chochote unachofanya jiulize kiroho chake ni nini na kina matokeo gani. Kila cha kimwili kina kiroho chake, hamna bahati mbaya. Sasa pointi nyingine nilikuwa nimeambiwa leo, baada ya kutahadharisha hicho, nikaletewa habari za wamama.
Ngumu kidogo, lakini lazima niziseme. Uko kwenye ndoa, lakini mume alipata mtoto nje, alafu unakataa kulea huyo mtoto. Usifanye hicho kitu. Huyo ni mtoto wako. Nimesema lugha ngumu, lakini ichukue. Narudia. Nimeambiwa nikiwa natoka pale niseme na wamama ambao una ndoa na mume wako, lakini mume alipata mtoto nje, alipata mtoto nje. Umeweka tangazo, hawa asiingie huku, akae kule. Usifanye hivyo, ni wa kwako. Hapa nitaongea machache, mengine ukitaka nikufundishe nifuate mwenyewe, nitakuelekeza. Ni wa kwako. Sikia, sikiliza. Nimeongea habari ya tumbo la uzazi na viuno. Tumbo la uzazi ardhi, viuno mbegu. Kila mbegu ina ardhi yake iliyoandaliwa. Mbegu bora inatakiwa kwenye ardhi iliyo bora. Ulimwengu wa roho wa giza, unajua jana tumefunuliana hapa, nikakwambia wanatazama vitu hata miaka 200 na ngapi kabla. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya deliverance wa hapa hapa, majamaa akasema miaka 200 tulimwandaa, tulijua kabla hajaja 200 years ago. Kwa hiyo wanafahamu, pengine wanajua baba fulani kwenye viuno vyake ana watoto wanne. Katika watoto wake wanne, mtoto wake wa pili anakuwa ni nabii, ana neema kubwa. Kwa hiyo wanachofanya huwa wanafanya hivi, katika ndoa wataruhusu mtoto wa kwanza anazaliwa, mtoto wa pili anazaliwa, ile mtoto wa tatu mwenye chamna akitaka kuja, baba na mama ugomvi, au hata kazi kikazi anahamishwa. Kwa sababu gani? Itokee misa apate sababu aanguke, na akianguka tu mimba inaingia kwa ule mtoto wa tatu ambaye ni nabii, anazaliwa wapi? Umeelewa? Leo ndo nitakupa siri kwa nini inaonekanaga watoto walio wa kambo wana neema kubwa kuliko watoto wa kwenye ndoa. Unafikiri kwa sababu gani? Yaani watoto waliozaliwa nje ya ndoa, watoto wale wa mama kambo wanafanikiwa kuliko watoto wa kwenye ndoa, kwa sababu wale wa kwenye ndoa wanadekezwa. Hamna, sio hiyo sababu. Sababu ni nini? Sio kila mtoto wa kambo ameteswa, wengine wamelelewa vizuri tu. Sababu ni kwamba ule mtoto, ulimwengu wa roho ulijua ni huyu anayetakiwa kuleta mabadiliko kwenye familia. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukapiga, baadaye azaliwe kwenye tumbo, anaenda kuzaliwa nje. Matokeo yake ukimkataa, watoto wako kuna mahali watakwama, yeye atachanua mpaka utashangaa. Alafu utaanza kusema hivi, wamenilogea, yule mwanamke ameloga watoto wangu. Hamna, yule mtoto ni wa kwako. Ile neema ilipigwa, ulimwengu wa roho anafanya hivyo, anachezesha. Kwa hiyo wataruhusu watoto wote, sio kwamba watakuwa na shida, lakini yule mwenye chamno ndio ugomvi mkubwa unatokea. Ugomvi ule unapelekea kabla hajazaliwa baba anahamishwa, au hataki kazi, au anaenda saa hiyo hiyo mimba inatokea kule, katoto kanazaliwa kanakuwa ni hatari. Msikatae, lakini wa baba si watumi, maana mimi si msumeno huku na huku. Usianze kusema ah, mtumishi si alisema. Kwa hiyo we usiletee shida kwenye ndoa yako, mimi sipo sahihi. Lakini wewe ambaye kimeshatokea, kwa sasa hata ukikataa, wewe una uhakika atamlea tu. Ipo siku, ipo saa. Tena ukimwambia aende huko huko, ndio sasa unafungulia wewe na familia mbili. Si umwambie leta hapa, husika naye, ili akwambie bana tunalipa school fees kule. Ah, okay sawa. Hey. You need to be sure what's going on. Kwa sababu ukimwambia si atatengeneza usiri, kwa maana wewe hutaki, na usiri ndio unaletaga maanguko mengi mengi. Katangazia nini msamaha? Liambie hilo jamani, nimekusamehe. Kaliambie. Kuna mmoja alikuwa naufundisha namna hii. Namalizia sasa hivi tuombe. Sema amina. Nilikuwa nafundisha namna hii. Nikamwambia katangazie msamaha. Baba akapata nafasi. Akasema amen, amen, amen. Nashukuru mtumishi. Yule mama akamwambia sasa nimekutangazia msamaha. Kama una watoto nje, mtumishi amesema mtoto nimesamehe.
Jamaa kumbe ana watoto 14. Mama sikia, nenda kamsamehe tu. Kwa nini nimekuambia hivi? Kuna akina Yefta wengi wako nje. Yefta alikuwa anaitwa mwana wa kahaba, alitupwa kule, ndugu zake walimtupa, wakasema haruhusiwi kukaa hapa, akaishi na maberedhuli. Kuna wakati Israeli wakapigwa, walivyoenda mbele ya Mungu wakaambiwa mkombozi ni huyu, mwamuzi wa sasa hivi ni huyu, ni Yefta. Yuko wapi? Mmemtupa, kamfuateni. Wakaenda wakamfuata na akawaambia, nyinyi si mlikataa nyinyi wazee, tunakuta tutakubali. Sawa, mkitaka hivyo tukubaliane kwamba hata nikishinda vita mtanikimbiza. Wakakubaliana. Jamaa likaja na likashinda vita. Mungu mambo alishayaandaa kabla ya kuumbwa misingi. Shetani anachengesha. Kwa hiyo unaweza kuta huyo mtoto ndio mtoto ambaye alibeba neema ya kuwavusha mpaka kaka zake na wadogo zake wa kwenye tumbo lake. Na siku zote hao watoto wa kambo ambao saa nyingine walitupwaga ndio wanakujaga kuwa msaada kwenu kuliko kawaida. Ni kwa sababu gani? Ni Mungu alikiweka hicho kitu. Hata watu wakimwambia hawajakulea wakatae, hawezi. Ni kwa nini? Mungu alimweka kwa ajili ya hicho kitu. Hebu kawarudisheni wakina Yefta. Kama umeelewa, simama juu. Simama juu. Mikono yako mwenyewe, mikono miwili. Alafu nitakuongoza maneno na nitakupa maelekezo. Tutafanya kitendo kwa imani tu, dakika chache tu. Leo nilikuwa nimeambiwa niwekeze kwenye kufundisha haya niliyokuwa nimepewa. Ukiwa umefunika macho yako, tamka maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya mafunuo. Asante kwa ajili ya nyakati. Asante kwa ajili ya haya yote. Ninainua mikono yangu juu. Ninaomba neno moja kulingana na semina tulionayo. Najifunza hatua namna ya kuziombea zilizobeba mabadiliko ya ustawi wangu katika Bwana. Hatua ya kwanza ipo kwenye kuzaa, sawa sawa na neno lako Mwanzo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 28. Ulitoa tangazo ukaamuru sisi wanadamu kwa neno lako ukasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatiishe na kutawala. Kwa hiyo kustawi kunaanza na kuzaa. Kama hakuna kuzaa, hakuna kustawi. Lakini tazama, yako mambo mengi ambayo bila kujua tumeyatenda, tumeyafanya, tukauza tumbo la uzazi kwa yule nyoka. Yule nyoka akalimiliki, akalikamata kwa uhalali, analishwa kwa matendo yangu, kula udongo, kula mchele, barafu na kila aina ya njama, kwa kuwa yeye ni baba wa hila. Leo nimejua neno moja, naomba, nainua mikono yangu, mimina damu yako kwenye mikono yangu, damu ambayo itakuwa tayari kumlipa fidia yule joka na yule bibi na ile misingi iliyopewa tumbo lako la uzazi likazuiwa kuzaa wale watumishi, kuzaa ile neema, kuzaa zile biashara, kuzaa yale makampuni, kuzaa zile huduma, kuzaa zile safari, kuzaa vile vyeo, kuzaa zile nyumba, kuzaa ule ustawi. Usiku wa leo ninaomba mikono yangu ipokee damu, ile damu ya Yesu iliyo tayari kuhusika na tumbo lako la uzazi kufanya matengenezo. Yule nyoka aliyeingia kwa hila na kwa siri, kwa mimi kujua au kutojua, aliyeingizwa kwa njia yoyote, usiku wa leo nainua mikono yangu na ialika hiyo damu kwenye mikono yangu, Damu ya Yesu, damu ya Yesu, miminika kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, niko tayari kuipokea. Kinga mikono yako mbele, kinga mikono yako mbele, fanya kama una kinga namna hii, kama una kinga mikono yako, yes. Alafu sema niko tayari, niko tayari kwa dakika hii, unimiminie, unimiminie ile damu yako kwa kile kipimo, kwa kile kiwango ambacho kinatakiwa sawa sawa na yale madai ya yule nyoka aliyekabidhiwa tumbo la uzazi na viuno vya mwanaume. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mara hii tu naita unitetee, mara hii tu naita unikomboe. Mimina hiyo damu, mimina hiyo damu, mimina hiyo damu, mimina hiyo damu, mimina hiyo damu. Ninaipokea hiyo damu ya Yesu ya kunitetea dhidi ya yule nyoka, dhidi ya yule nyoka, dhidi ya yule nyoka. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu imimine, ninaipokea, ninaipokea. Usiku wa leo ni usiku wa ukombozi juu ya tumbo la uzazi na viuno vya mwanaume, kwa ajili ya ile neema iliyobebwa kwenye uzao. Damu ya Yesu miminika. Yule nyoka aliyeingia kwa njia ya udongo, kwa njia ya mchele, kwa njia ya barafu, kwa njia ya zinaa, kwa njia ya chakula, kwa njia ya ndoto na njia yoyote, usiku wa leo alipwe ile damu ya Yesu imiminwe. Ninaipokea hiyo damu ya Yesu inayolipa fidia na kuwa moto. Ninaipokea. Yule nyoka mwenye maagano na madhabahu ya ukoo, madhabahu ya bibi, madhabahu ya shangazi, madhabahu ya babu, madhabahu ya kabila. Sikia wewe nyoka, haijalishi ulikabidhiwaje huo uzao, leo iko damu iliyo tayari kukomboa. Ninakuamuru wewe nyoka, ukiwa milimani, ukiwa kwenye maji, ukiwa kwenye mapango, ukiwa kwenye misitu, ukiwa popote, hata kule makaburini, kwenye makaburi ya ukoo ulipojificha, kwenye vibuyu na kwenye chungu cha ukoo, wewe nyoka sikia, unamiminiwa hiyo damu ya fidia. Ninaipokea hiyo damu ya Yesu ya kukulipa. Pokea fidia. Wewe nyoka unalipwa, wewe nyoka unalipwa, wewe nyoka unalipwa. Leo unaondoka, unaitapika tumbo la uzazi na maono yote uliyoyameza leo kwa jina la Yesu ni mwisho. Achia, achia, achia! Ninaipokea hiyo damu ya Yesu, inamiminwa, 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 inamiminwa mikono yangu. Pokea, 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 pokea damu ya Yesu. Kinga tu hiyo mikono, tayari tayari inamiminwa hiyo damu. Ndiyo Bwana Yesu, kuna watoto wako wana cha thamani sana, lakini matumbo ya uzazi yaliua kile cha thamani.
Ninakusihi japo tone tu kwenye mikono ya dada huyu, ili iende kwenye tumbo lake la uzazi, kwenye mikono ya huyo baba na huyo kaka, ili iende kwenye viuno vyake, ule uzao wenye neema na maono makubwa unabebea. Funika macho wewe, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Utaanza kuona ile mikono inamiminwa, na nitakuelezea unafanya nini baada ya hapo. Pekea tu hiyo damu. Kuna wengine ni watumishi, lakini hao matumbo yamewekewa utasa, hakuna watoto, hakuna kinachozaliwa. Utasa wa watoto, utasa wa neema. Ndani yako nuia kupokea hiyo damu inayomaliza hiyo vita. Hiyo mikono we kinga, we kinga tu, usimwage, na nitakuelekeza. Asante Bwana kwa ajili ya huyo ambaye saa yake imefika. Asante Bwana kwa ajili ya hao ambao saa yao imefika, ambao saa yao imefika. Wanamiminia hiyo damu, wanamiminia hiyo damu. Huyo nyoka hana cha kwake, ni lazima aachie. Analipwa tu usiku wa leo, analipwa, analipwa. Hiyo damu inamiminwa tayari, kile kiwango anachodai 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 tayari, tayari, tayari. Pokea wewe nyoka, pokea. Matumbo ya watumishi lazima uachie, matumbo ya wenye neema lazima uachie, matumbo ya anayeitwa lazima uachie, matumbo ya wenye lazima yaachie, na vile viuno. Hiyo damu inamiminwa tayari, tayari. Hiyo joka linapotea, hiyo joka linapotea. Hata kama halitaki, ni lazima. Kuna watu wanaiona hiyo damu inamiminwa, kuna watu wanaipokea hiyo damu tayari kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo operation ambayo Roho Mtakatifu amekusudia kuifanya usiku wa leo. Tayari, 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 tayari. Haya, haya, chukua hiyo damu kwenye mikono yako, mwanamke, polepole ianze kuipeleka kwenye tumbo la uzazi, mwanaume ianze kuipeleka kwenye kiuno vyako taratibu, pole pole, ipeleke, ipeleke, ipeleke. Shika hiyo tumbo lako la uzazi na hiyo damu, shika hiyo tumbo lako la uzazi na hiyo damu. Tayari, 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 tayari. Lazima upokee, lazima hiyo joka lilipwe. Hiyo damu ikishalipa fidia inaanza kuliongoza, lazima lijisongoe, lazima lijisongoe. Kuna watu matumbo yao ya uzazi yamebeba makampuni, wako hapa hata hawajijui, wanajiona wa kawaida, kumbe matumbo yao ya uzazi yamebeba makampuni makubwa ambayo wanatakiwa kuajiri na watu wengi. Wako hapa wale ambao matumbo yao ya uzazi yamebeba makampuni, yamebeba viwanda, yamebeba makampuni, yamebeba viwanda, yamebeba neema ya utajiri. Yako wapi hayo matumbo? Hayo matumbo tayari, hiyo joka lazima iachie, lazima iachie. Matumbo yaliyobeba neema kubwa, hiyo neema inatakiwa kuajiri mpaka na wengine, sio tu ndani ya nchi. Naona wengine anaingia mikataba na Wachina, Wachina ambao wanataka kuwa na magodoni Tanzania, yeye ndiye atakuwa anasimamia hapa. Hiyo tumbo limebeba neema ya kimataifa, hiyo tumbo limebeba neema ya kimataifa, hayo matumbo yamebeba neema ya kimataifa. Saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Haya, haya, umetoka umelipa, achia hiyo matumbo, achia hiyo matumbo, achia hiyo matumbo, achia hiyo matumbo. Matumbo yamebeba neema ya kimataifa, matumbo yamebeba neema ya kimataifa, matumbo yamebeba neema ya kimataifa. Saidia hapo watumishi, matumbo yamebeba neema ya kimataifa. Yako wapi hayo? Yako wapi hayo? Matumbo yamebeba neema ya kimataifa, yako wapi hayo? Acha hiyo damu ya mwana-kondoo ipambane na ule joka. Acha hiyo damu ya mwana-kondoo ipambane na ule joka. Nashangaa kuna mtu ametoa mikono yake kwenye tumbo. Weka hiyo mikono binti, weka hiyo mikono, usitoe mpaka nikwambie. Shika mikono yote miwili kwenye tumbo la uzazi, sio kitovu, ni chini ya kitovu wewe. Kwa tumbo la uzazi, acha hiyo joka lilipwe, acha hiyo joka lilipwe. Nimesema kuna yale matumbo yaliyobeba neema ya kimataifa, kuna yale matumbo yaliyobeba neema ya kimataifa. Bado naona ile tumbo ambalo linaingia mikataba na wale wa China wanaokwenda kufungua magodani ndani ya nchi. Liko wapi hilo tumbo? Bwana litetee, pambana na ule joka, Iko wapi hiyo tumbo? Bwana nitetee, pamoja na hiyo nyoka. Hiyo damu ya Yesu inaweza kulipa hiyo nyoka. Lazima uende, lazima uende. Achia hayo makampuni, achia hivyo viwanda, achia hayo makodani. Watu wenye neema kubwa na biashara kubwa kubwa, lakini wamekamatwa, wanafanya vidogo vidogo, hawajui ni matumbo yao yaliyopewa hiyo neema. Na mimi naita matumbo yenye neema, matumbo yenye neema. Nasikia yale matumbo ambayo yana neema, lakini yamekamatwa na yule malkia. Matumbo yenye neema, lakini yamekamatwa na yule malkia. Neema ya hiyo tumbo ni kubwa sana, kuzimu wanajua ni tumbo la kuwapa hasara, ni tumbo la kuwapa hasara. Likifunguka hiyo tumbo, kuzimu hawataweza kuvumilia. Naita hayo matumbo yaliyobeba hiyo neema, nikiomba wanatapika, ni kichefuchefu, upanga wa moto unapita, upanga wa moto unapita. Toka umeitwa, toka umeitwa, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Ndio, ndio, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, inapita. Yule joka wa vichwa vingi amekamata hayo matumbo, kwa sababu tumbo lako linatakiwa kuzalisha neema kila mara. Wakaona joka mmoja hawezi, wakainua joka wa vichwa vingi ili apambane na ile neema ulionayo. Lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie kwa damu ya Yesu. Chungu cha ukoo wa kwenu kule kwenye madhabahu ya ukoo, chungu kilichofunikwa ambacho kilikabidhiwa hayo matumbo, naona hiyo damu inaenda kwenye madhabahu ya ukoo. Kule ndiko matumbo yalipokamatwa, kule ndiko matumbo yalipokamatwa. Ule joka lazima aachie, ule joka lazima aachie, ule joka ambaye anakaa kwenye maji, ule joka ambaye anakaa kwenye maji akikimbilia huko mtoni, moto wa damu ya Yesu unampata, lazima aachie. Yes, tayari, tayari, saa imefika, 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 saa imefika. Matumbo yaliyobeba manabii, matumbo yaliyobeba huduma, matumbo yaliyobeba utumishi, yaliyobeba damu, matumbo yaliyoitwa yale muhuri hayo, matumbo yaliyoitwa yaliyobeba neema, matumbo yaliyobeba utumishi, matumbo yaliyobeba huduma, yako wapi hayo? Yaliyobeba manabii, yaliyobeba wainjilisti, yaliyobeba wainjilisti, yaliyobeba mitume, yaliyobeba walimu, yaliyobeba mitume, haya hapa lazima yatafutwe. Na hii hayo matumbo yaliyobeba watumishi lazima yaachie, yaliyobeba mitume, yaliyobeba matumbo, yaliyobeba manabii, yaliyobeba wainjilisti, yaliyobeba wachungaji, yaliyobeba huduma kubwa, yaliyobeba huduma kubwa, zile za kimataifa, zile za kimataifa, lazima yaachie, lazima yaachie. Saa imefika, ndio, ndio, matumbo yaliyobeba huduma, achia. Haya ni matumbo ambayo yamebeba huduma, sio tu kuzalisha watumishi, mengine ni kuhakikisha injili inakwenda. Mungu ameangalia hayo matumbo, hayawezi kukaa kimya juu ya kitu kinachohusu Bwana. Saa imefika. Mauti na kuzimu, ondoka, kwa heri, nenda, nenda, nenda kwa jina la Yesu, kwa heri, ondoka, kwa heri, kwa heri mauti, jivute uende.
Asante Yesu. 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 Yes. Hiyo damu ya Yesu iko kazini, iko kazini, lazima viachiliwe. Inapopewa nafasi huwa hainyamazi, lazima matumbo yafunguliwe. Ndio, kila mahali lazima yafunguliwe, hata kama umeshindwa kusimama hapo hapo ulipokaa, ruhusu hiyo damu iendelee kupita. Usikubali ili wingu likuachie, ruhusu hiyo damu iendelee kupita. Tumbo lako limebeba neema, utajiri wako umebebwa na tumbo lako, hata mafanikio ya familia yako yamebebwa na tumbo lako. Baba wa viuno vilivyobeba mbegu lazima iachiwe. Madhabahu iliyoinuliwa kwenye hili tumbo, navunja hiyo madhabahu, navunja madhabahu inayotafuna uchumi, madhabahu iliyoundwa kwa ajili tumbo, matumbo ambayo ndani yake ulimwengu wa roho umesimamisha madhabahu. Kuna matumbo ambayo yamewekewa madhabahu, madhabahu inayotafuna baraka, matumbo ambayo yamewekewa madhabahu, madhabahu inayotafuna neema. Vunjika, pasuka kwa damu ya Yesu. Kwisha, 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 kwisha. Na wanyang'anya, na wanyang'anya hili tumbo huko kwa Wahindi, huko kwa Wahindi, huko kwa Wahindi, huko kwa Wahindi. Navunja hii madhabahu huko kwa Wahindi, navunja. Leo ndio mnaharibika leo, leo. Acheni hili tumbo haraka, sasa hizi, haraka, haraka. Nikitamka ni amri, nikitamka ni amri, nikitamka ni amri, nikitamka ni amri. Nenda, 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 kwisha we joka, kwa heri. Nenda, nenda, toka we joka, kwisha. Nenda, nenda, toka, toka, nenda. Unaondoka leo ndio mwisho wako, unaondoka leo ndio mwisho wako. Jivute hivyo hivyo, nenda, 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 kwa heri, kwa heri. Nasema na huyo joka, nasema na huyo joka, nasema na huyo joka, nasema na huyo joka, nenda, kwa heri, kwa heri. Haijalishi ni wa baharini, haijalishi ni wa milimani, leo ndio mwisho wako. Nenda, nenda, haraka, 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 nenda, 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 kwa jina la Yesu, kwa heri. Nenda, nenda, ondoka, malizika, kwenda.
Mara moja. Sita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rudi huko huko kuzimuni, huko kuzimuni, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, huko huko kuzimuni, huko kuzimuni.
Imekwisha.
Tunatuma damu, tunatuma damu.
Kwa heri we joka. Neema ya ujasiriamali na kujiajiri iliyopigwa huko, hiyo neema iliyopigwa, achia haraka haraka haraka. Nafungua hiyo bekari yake iachiliwe. Kila neema Mungu anaweka ndani yake kwenye hili tumbo, achia haraka. Asante Yesu. Kwa heri. Kwisha, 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 kwisha. Ombea huyu, ombea huyu dada, ombea huyu dada. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Neema ya utajiri kwa hili tumbo imeachiwa sasa hizi, uzao wote uliokuwa umepigwa sasa hizi. Asante Yesu, mmekwisha, hauna chako.
Jikusanye uende. Nenda, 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 nenda. Wewe ni mjamzito, namwombea huyu mtumishi kidogo tumboni. Nyoka, achia, achia huyu mtumishi, achia, achia huyu mtumishi, jisongoe, jisongoe, atazaliwa na mtumishi Mungu. Nenda, nenda haraka, haraka, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo nenda, nenda, jivute uende. Nikitamka neno kwenu ni amri, nikitamka neno kwenu ni amri. Jivute uende, nenda. Huyu ni mtumishi huyu tayari. Nimeshapanda neno, nimeshapanda neno, nimepanda neno tayari. Madhabahu za huko Kilimanjaro, madhabahu za huko Kilimanjaro, zilizokuwa Kilimanjaro, zilizokuwa huko Kilimanjaro, madhabahu za huko Kilimanjaro, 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 Kilimanjaro. Ombea huyo, ombeni huyo, pigeni wazee wa Kilimanjaro hao. Mtapike we joka kwa heri. Nenda, nenda, nenda kwa heri, nenda, nenda, nendeni, nendeni kwa heri, kwa heri. Aga, aga na uende, aga na uende, nenda kwa jina la Yesu, nenda kwa jina la Yesu. Aga na uende, nenda kwa heri, kwa heri, toka. Mtapike, nenda, tapika, sogea, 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 tapika, atapike kwa huko hapo, nenda, toa, toka we nyoka. Kwa heri. Huyo bado muombeni, huyu bado muombeni, ombea watu wafunguke, usiwaamshe tu, muombee, muombee afunguke. Vita ya hapa na ipangua kila viapo walivyojiapisha msikitini kukuvurugia nyota yako na vifuta na kutoa kwenye hiyo roho. Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kutoa kwenye madhabahu ya asili ya kule nyumbani, asili ya kwenu naivua kwa Kuanzia sasa hiyo chapa naifuta katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Shuka Bwana, unaweza na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako zote.
Kila ulichoibiwa urudishiwe, kila ulichoibiwa urudishiwe. Pokea, chukua kila walichokuibia vyote,
Shuka,
uchumi waliokuibia, neema waliokuibia, uchumi. Wewe sio mtu wa mikopo, wewe sio mtu wa mikopo. Uchumi wako urudi, uchumi wako urudi. Ni utajiri wa hili tumbo. Na hesabu mpaka 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neema ya Mungu ulionyang'anywa umerudishiwa. Nenda ukamshuhudie.
inashuka, inashuka, shuka,
Umezaa, umezaa, umezaa. Una watoto wangapi? Umeolewa? Pete iko wapi? Lini? Njoo kesho nikuombee. Asante Yesu. Asante Yesu. Shika ile sadaka yako iliyokuwa umeandaa. Wale wanaohudumiwa wache waendelee kuhudumiwa. Hali ya moyo wangu natamani niombee kila mtu yani, lakini hata mkono wangu usipokugusa, mkono wa Mungu unakugusa. Sema amina. Nachotamani tu ndani yako, weka nia ya kufunguliwa, hata sio lazima mimi nikushike. Roho wa Mungu anashika, na ushuhuda upo. Watu wengi sana wamenifuata leo, waliguswa jana bila hata mimi kuwagusa. Kwa hiyo maanisha tu, sema amina. Shika ile sadaka yako uliyoiandaa, tamka maneno yako pamoja na mimi. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba neema yako, damu yako Yesu, damu yako Yesu ikaadhimishwe kupitia hii sadaka, ili wewe Bwana uendelee kunishindia ile vita katika eneo la kwanza la tumbo la uzazi na viuno, yaani uzao, kwa kuwa ninajua vyote vilianzia kwenye kuzaliwa na ulikusudia viongezeke, vijaze nchi, viitiishe na kutawala. Ninajua mpaka semina hii inaisha, nitaona ustawi wangu kuanzia kwenye yote ya kuzaliwa, watoto na baraka zitazaliwa na zitastawi katika Bwana. Sadaka hii igonge muhuri kwamba leo tena umenifungua, umeniponya kwa jina la Yesu. Ninakataa roho za malipizi na mashambulizi yote, mlango waliotumia kuingia baada ya kutoka, ee Bwana Yesu, ufunge wasirudi tena, nikawe huru kwa jina la Yesu. Najiweka wakfu usiku wa leo, nilinde, nifunulie yale maono yatokayo kwako kwenye majira haya katika damu ya Yesu. Na siku ya kesho ninaomba uratibu muda wangu niweze kuhudhuria kwenye kipindi ili nipokee sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Shangilia Bwana kwa makofi.